Ni brand ambassador wa kampuni ya Red Gold, product za Red Gold, na pia Red Gold ni sponsor, moja kati ya sponsors ambao watakuwa wana sponsor kipindi changu pendwa cha Cook with Wema Sepetu. Ninayo furaha hii kutangaza hivyo kwa sababu kwa muda mrefu tokea tumeanza kuona, tokea nimeanza kuendesha application yangu, watu wamekuwa wakitamani sana ni kuonja mapishi yangu kwa sababu sifa zimekuwa ni nyingi sana mpaka mimi mwenyewe sometimes zinanizidi. Naona kweli najua kupika kiasi hichi ambacho watu wanasema au ndio hivyo. Sikuwahi kufikiria kabla sijaanza kupika kwenye show, lakini baada ya kuanza kupika na nazidi kujiona kwamba kila siku nazidi kuwa mtamu kuliko wa jana, kwa sababu sasa hivi nimekuwa master. Yani nahisi sijui ni kukaa sana jikoni na vile kuwa na practice every day. Kwa hiyo practice makes perfect. Zamani nilikuwa napenda kupika lakini sikuwa sipati muda, yani najikuta kwamba okay fine, napika kwa moods, lakini sasa hivi nimekuwa niko master. So inshallah tuombe corona iishe, maana sasa hivi hata kama ukisema unafungua mgahawa ndugu yangu, it's kidogo kidogo kuna mtafaruku, lakini inshallah nategemea one day mtakuja kuona mgahawa wa Wema na mtakuja mtakula chakula changu. I will be very happy to serve you na niwauzie mnipe na hela. When it comes to swala la matunda kuwa na corona, kiukweli nisiwe mwongo, tunda la papai mimi silipendi. Silipendi, kwa hiyo vile limekutwa na corona mimi naona hamna shida, kwa sababu papai inatumika kwenye biriani, lakini mimi biriani yangu siweki papai. But it is very dangerous. Siwezi kusema nina nini cha kusema labda sijafurahia au nimefurahia, which is there kwamba hakuna mtu ambaye amefurahia, ila what I would suggest for people, waendelee tu kujikinga, na as for groceries, kama hivi vitu vya kupika, vitu vya jikoni, watu hata kama wanaenda kununua wa make sure kwamba wanaviosha, kwa sababu it's there. Yani as in corona ni kitu ambacho naweza kusema kwamba it is so hard kuepuka, kwa sababu tutasema kwamba tutavaa mask, tutafanya nini, lakini bado utakutana na kitu ambacho yani kuna vitu ambavyo it's so hard to avoid. Kwa hiyo it's just watu tu wawe careful. That's the only thing that you can tell people.